Niambia nina ukimwi na kakaangu ana ukimwi.
Kaka,
Eh.
Mama una ukimwi.
Eh, na kakaangu ana ukimwi.
Oh, bwana.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Bwana nipo na mwana mama ambaye ni mororo, mwana dada mororo mwenye sifa zake mjini, mwenye mabeki tatu wake mjini, mwenye kujua pesa mjini. Mimi tabasamu lako tunachaga wewe. Hatari.
Haya bwana, nitafanyaje?
Habari, mambo?
Safi, vipi hali?
Safi, mzima?
Mzima mimi.
Bwana, hivi kuna sini ambayo imekukaa kutoka nianze kukujua, kukufuatilia kwenye industry ya Bongo Movie industry sasa hivi. Hii sini ya kuuza mabeki tatu, kwa nini umeivaa ile kindakindaki?
Sijajua yani kwa nini nimeivaa, sinajua tena. Jiko la kuni alichagui kuni, hata kuni za mpapai tunapikia chai sisi, hatuna neno.
Ndio maana ile imekukaa sana.
Sana sana.
Kwenye beki tatu sini ipi ambayo wewe unatamani ushaifanya unatamani da hii sini mimi nimeua hii, yani mwenyewe ukikaa unasema ni hii da.
Sini ambayo nikikaa inaniumiza kichwa kwamba hii ni nzuri. Mimi naona kila sini zangu nzuri. Kila sini nilizocheza ni nzuri, yani naona zote ziko poa kabisa.
Kabisa. Kuna mtu kaning'ata sikio bwana. Siongea siri lakini. Oh, yule dada acha tu. Yule dada anapenda vidogodogo yule. Muone vile vile. Alafu anaonga huyo. Walimwengu wabaya.
Alisema kwamba naonga wakati wa kuonga hujafika. Ujue kila unayemwona anaonga ujue ana hela. Sidhani kama una mia nyekundu kamtafute mtoto wa mwenzio ukampe hela ukamuonge. Yaani kila unamwona anaonga ujue ana hela yake na anajitosheleza. Mimi sina hiyo hela ya kumuonga mtu, hela ambayo haijitoshelezi sijui. Yangu yenyewe nina matatizo kibao hapa nilipo.
Una watoto wangapi?
Watu wawili.
Na yule yule bado unaendelea naye jamaa?
Hamna.
Ndio.
Jamaa mwingine.
Ndio nakwambia tunapenda vidogo vidogo.
Sasa unajua kama yule jamaa ni mdogo au mkubwa?
Yule mdogo.
Ah, yana hata udogo mkubwa kabisa na akanizidi umri.
Yule wa sasa hivi yule tuliokuona naye na nilio pale.
Hakuna mtu wa sasa hivi wa
Miaka mingapi yule?
Bwana, sitaki mambo hayo sasa.
Alafu unapenda wanaume warefu wewe.
Eh, ni mafupi wa mimi mwenyewe mfupi, nikatafutie mwanaume mfupi. Au umejizungumzia wewe mwenyewe?
Yule.
Hamna wote.
Basi leo makeup yako kali hiyo, umependeza isu. Ah, mtoto mololo wewe.
Mausiti jamani, kani makeup nini? Sija nataka kuonyesha msako nichukue tishu. Niji isiye kachuja. Mausiti jamani kaninogesha. Hatari.
Hemu niambie mshikaji wako anao fake not kwa nimelo. Afu unaachana sana watu. Nataka wewe unaonyesha nini? Yani unakutana na mshikaji wako kabisa, unamjua kabisa. Huyu bongo mmoja analala chini lakini ukikutana naye kama malaika. Hemu mchane hiyo.
Hapana.
Kidogo basi, basi hata neno moja la ushindi.
Hamna, sina rafiki anofiki. Nina marafiki wote wanatembea na utajiri wao naishi nao.
Unajua unaomjua basi unaomjua wewe, lakini wa kimoyo usimtaje jina lakini. Unaomjua. Yaani unajua huyu mimi namjua.
Kwamba ana feki.
Kuona si ipo kinyanyuka, leo kinyanyuka na kuona leo kurudi na kuua.
Zuu. Zuu ambaye anacheza kwenye Makindo. Ndio ana feki sana maisha.
Feki sana.
Sana.
Kuua sana.
Vibaya mno.
Hivi ushawahi kusemwa?
Mimi nishawahi kusemwa na naendelea kusemwa sana. Afu nasemwa na wale wanajua kwa sana kusema afu nakuchekea.
Ehe. Kawaje sasa afu unamjua kabisa huyu bwana mimi anani.
Namjua, yani namjua ananisema. Anasema mpaka familia yangu.
Du.
Yaani namjua yupo. Na yupo kwenye industry.
Ehe.
Kwamba ananisema afu ananichekea.
Na kwenye issue zake nazifanya tu kama kawaida, na mimi namchekea tu, lakini najua yeye ananiongelea vibaya, ananisema vibaya, lakini naishi naye hivyo hivyo.
Hivi kubwa lipi ambalo hili kabisa lilikugusa ungesema hiki nenda ikiwa karibu da ipo siku nitagombana naye tu yani?
Yani kitu ambacho kikubwa ambacho kinaniuma ndani ya nafsi yangu kwamba ananisema yeye ana maisha yake, ana mambo yake anayafanya mjini, ana harakati zake anazifanya, simfikii hata theluthi hata robo, lakini akikaa na mtu yoyote lazima niongelee vibaya. Alafu katika issue zangu hajawahi kunibesi hata siku moja kwamba huyu hapa lazima ni mbesi katika shughuli zake hata siku moja, lakini mimi na yani kila siku yani ananikera, sio siri. Ananikera, yani ananikera vibaya mno.
Bosi wa zamani.
Sijajua zamani wa sasa wa kule nini ndio hivyo, lakini mwenyewe atajua. Yani ananiongelea vibaya, vibaya mno, vibaya afu ajui, na kati yeye kauli mbiu yake anayoisemaga yeye katika maisha yake anasema kwamba ukiniongelea kwa mtu ukiongea ndani ya watu watano lazima mmoja wapo atakuja kuniambia, ni sio kwamba wote wananichukia, lakini yeye anakaa na watu ananiongelea mimi vibaya kabisa, yani serious vibaya, yani ile vibaya, yani mtu hata kama ukimsikia una yani vibaya na kuongelea wakati wewe hujamkosea kitu chochote, na mpaka anaongea kabisa hatofanikiwa na ataona. Ananiambia mimi wallahi na kuapia mimi, Mungu mwenyewe anajua. Kasha kumwambia mtu nitaona. Nitaona, yani kasha kumtamkia mtu kama nitaona.
Ufiki popote.
Sitafika popote, najifanyisha sijui hata Lamata atanifukuza.
Hutofanikiwa.
Sitofanikiwa, yani alishaongea.
Huyu ni mwanaume wewe.
Sijui yeye mwenyewe mwanaume mwanamke, lakini ujumbe ukimfikia atajua yeye mwenyewe.
Si ule wa mwanzo ule bosi wa mwanzo ule.
Sijui mimi, sio bosi wa mwanzo wala wa katikati wala, lakini yeye mwenyewe anajua kwamba alisha yani ananitamkia viapo kila kukicha, na mimi mwenyewe yeye ananitamkia viapo, mimi namtamkia heri kila siku, Mungu azidi kumpa heri.
Sasa labda kuna tatizo hapo, labda ulimkwaza.
Sijajua kama kuna tatizo. Unajua tatizo, hata kama mimi na wewe tumekoseana au mimi nimekukosea, inatakiwa mimi unifuate. Unajua binadamu tuko hivyo, unaweza mtu akaongea kitu, kumbe yule mtu kitu hajakisema, lakini mtu akifanya hivi kitu, yani kwa sababu mimi mtu anakuja kuniambia maneno yake, afu anakuja kuniambia watu ambao yeye mwenyewe hata hatarajii maneno yake ananiongelea. Alafu sasa niite mimi kama nahisi nimekosea, binadamu sisi tuitane basi, kuna jambo hili na hili hili na hili, ili mtu ajifunze makosa kwamba kama nikifanya hivi nateleza kwa mwenzangu. Lakini yeye, hey, Mungu ni hata sijuagi yani nimemkoseaga nini.
Nani?
Yani sielewi, yani sijawahi yani hata ile kukaa na kila siku mimi namuongelea
Na mwanaume wapi na wapi kuongeleana.
Sijui, yani ni yeye mwenyewe, yeye mwenyewe.
Sasa umetoka kwake umeenda kwa Lamata.
Sio yeye, sio hivyo unavyofikiria wewe, anajijua yeye mwenyewe. Sio kazi, sio mpaka hiyo kwenye sanaa hiyo umefanya kazi, kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia kwingi kwenye kazi, sio kama nisipitia mimi kwenye sanaa peke yake. Sio mpaka kazi, sio mpaka awe bosi ambaye anaendana na Lamata. Kuna mabosi wengine wapo ambao tushafanya nao kazi.
Sio wa mwanzo ule nani ule nani wewe mtaani.
Yaani siongelee mabosi wa sanaa. Tunaongelea hata kuna kazi nyingine mtu umefanya. Yaani acha ya sanaa, kazi yenyewe sio mtu unaweza kufanya kazi kwa mtu, unaweza kufanya kazi kwa shughuli yoyote ukafanya,
lakini gani mpaka sasa huyo bosi ulikutana naye wapi?
kazi nyingi nimeshazifanya mimi, acha na mambo ya sanaa. Kwani mpaka nifikie umri nimepata changamoto kibao.
Wapi huyo bosi?
Kwenye changamoto za maisha hizi hizi.
Mpaka leo. Ulikutana naye wapi huyo bosi?
Si nimekutana naye mtaani kwangu.
Kwa kazi gani hiyo?
Kazi hiyo ipo siku tu nitakuja kuiongea.
Ndio tuambie sasa.
Yaani siku ikifika kazi nitakuja kuiongea na huyo mtu nitakuja kumuongelea.
Sio vizuri. Sio vizuri anavyokufanyia eti.
Sio yeye.
Anakufanyia vizuri kweli hivyo.
Anifanyii fair, sio siri.
Mtoto umjali, umsikilize, afa anakusema.
Yani sio vizuri, yani vibaya sana kumuongelea binadamu mwenzio ambaye anakuheshimu.
Afa anakugombanisha na Lamata.
Ni dhambi sana.
Lamata ako na snitch. Mjini utakula wapi wewe?
Si ndio hapo?
Wakati mwenyewe yako unaendelea na uchawa wako taratibu. Huku na huku.
Bosi wangu wa dunia.
Kabisa nakuelewa. Mshikaji umekuwa unamchukia huyo mtu?
Simchukii. Sijawahi kumchukia mtu, alafu mimi nikiwa na hasira nakuwa hapo hapo, nikishamaliza nimemaliza. Sijawahi kumchukia binadamu yeyote ambaye yuko duniani ameumbwa na Mungu. Sijawahi kumchukia.
Hali hiyo. Kila
Sana kanikela.
La moyoni limefika.
Limefika.
Herufi yake ta kwanza tumjue.
Ipo siku tu.
Basi herufi tu. Basi herufi yake ya mwisho.
Wala herufi sina, herufi yake ya kwanza wala ya mwisho.
Zedi.
Sijui mimi, ipo siku tu. Yaani ikiendelea kuyapata mengine mimi ndo nitapiga simu. Njooni mtu fulani ana 1 2 3. Yaani akiendelea kuniongelea, na hiyo ndo siku ambayo mimi namwaga Yote.
yote. Hivi neno gani ulisikia kubwa sana ukasema da hili limenyumiza hili?
Kuna neno ambalo lilokuumiza sana katika maneno yake aliyoongea?
Kuniambia nina ukimwi na kakaangu ana ukimwi.
Kaka, ah, ah. Mama una ukimwi.
Eh, na kakaangu ana ukimwi.
Kakako yupi?
Anamjua yeye.
Sisi tutajeta kaka yako wote mmeshiriki kutokanwa.
Ah, kama simtaji, ya nini nimtaji?
Kwa mna ukimwi.
Eh.
Unanenepa sababu ya vidonge.
Na vidonge.
Do, una jambo.
Sina, ndo anavyosema.
Du.
Eh.
Pole.
Chapo.
Ah, na umekubali kumrudishia hata neno?
Siwezi kumrudishia neno kwa sababu kama anajua sasa angekuja kunipima.
Eh.
Eh.
Pole sana.
Mbona nimempelekea hadi nani? Kido cha kupimia.
Au ulimpelekea ofisini kwake?
Si nyumbani kwake ndio.
Ah, unaendaga kumbe kwake?
Eh.
Bado unaenda ila sasa hivi umekata.
Ah, sasa nikafanya nini?
Du.
Ah.
Watu wabaya.
Sana.
Si watu hawana wema.
Vibaya mno.
Hebu tuambie basi neno moja la mwisho ambalo tutamani kulisikia lisiwe la utofauti na maisha yako.
Ah, neno langu la mwisho mimi nasema nawapenda watu wote. Nawapenda sana. Sana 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 nawapenda. Eh.
Oh, bwana.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.